Shukran sufufu, shabiki shakiki wa Radio 47. Kumekuwa na matukio mengi sana kila kuchao, matukio hayo yakisababisha matokeo fulani. Katika Kamusi Mtaani hii leo tuuliza, tutofautishie kimaana kwa kutunga sentensi moja ukitumia neno matukio na matokeo.
Matukio yake yenye alikuwa amefanya, lakini baadaye ilikuwa matokeo nzuri.
Matokeo ya wagonjwa hospitalini baada ya kupata ajali yalikuwa mabaya sana baada ya tukio.
Matokeo ya ile vita ilitokea baada ya watu wengi kutokea barabarani.
Matokeo ya darasa la nane. Hakuna darasa la nane sasa ndio? Kama hivyo.
Ni matukio alafu matokeo yake yanakuja baadaye.
Matokeo ya mtihani ilitokea, watu wakafurahi.
Matokeo ya kidato cha nne lilileta matukio makubwa nchini.
Sema matukio yaliyotokea Elgeyo Marakwet, hiyo ni matukio.
Matokeo ni mambo yanayopatikana baada ya kitendo fulani. Tukio ni jambo lililotendeka au lililotokea. Vilevile tokeo. Mfano katika sentensi ukitumia maneno yote mawili. Matukio ya udanganyifu katika mtihani huenda ikaathiri matokeo ya watahiniwa. Mimi ni kaka mstaarabu Quinto